Ambavyo washikaji zangu ambavyo havijaenda sawa, lakini kuna washikaji zangu ambao hivi sasa mambo yako vizuri kabisa. Kama mambo hayajaenda sawa katika siku ya leo, hizi ni changamoto za maisha. La msingi ni kuweza kukabiliana nazo na kuwa na uvumilivu na kuto kukata tamaa, ndo kitu cha msingi kabisa, kwa sababu wengi sio kwamba wanakutana na matatizo makubwa sana kuliko wengine au hawana uwezo wa kutatua hayo matatizo ama changamoto ambazo wanaamini kwamba wanakutana nazo. Changamoto ya watu wengi hapa duniani ni kukata tamaa. Hiyo ndo changamoto ambayo inatusumbua sana sisi wanadamu, tunakata tamaa mapema sana. Kama ambavyo kwa sasa kuna vitu vingi ambavyo viko automatic. Sasa kuna watu wanataka wakianza tu wapate kila matokeo yanayotoka, waone kwamba ni yale mazuri tu. Wakiona haiko vizuri kabisa, yani kile walichotarajia kimekuja ndivyo sivyo, basi wanaanza kukata tamaa. Anasema hapa nimefeli, bora nijaribu jambo jingine. Wanaacha hilo wazo ambalo wamekuja nalo awali, lakini wakafeli. Hawajui kwamba mwanzo wa kufeli, yani ukiona umefanya kitu umefeli, basi ndio mwanzo mzuri wa kuanza upya kabisa baada ya kufeli, kwa sababu kuna wenzako pia wametafuta hiyo nafasi ambayo wewe hata hiyo nafasi ya kufeli hawajaipata. Sasa angalau wewe umefeli kidogo tu kwenye issue ambayo unaifanya, lakini unakata tamaa, unaona kile ambacho unakifanya labda nuksi, kimeingiwa nuksi na nini na vitu kama hivi hapo. Wanaachana na hilo jambo kwa sababu wamefeli, wanaenda kwenye jambo jingine. Wanasitisha mahusiano, wanaanza mengine mapya kabisa kabisa. Wanaacha kazi, wanatafuta kazi mpya. Matokeo yake kila siku wanakuwa wanaanza upya tu. Kila siku wanaanza upya tu kwenye kila kitu, wanajikuta hakuna kabisa walichokikamilisha, na siku zinasonga mbele kweli kweli, hakuna ulichokikamilisha. Ulikuwa unahitaji kuwa na mwenza bora kabisa, lakini kuna changamoto ambazo zimejitokeza, shindwa kuwa mvumilivu, umempiga chini na nini na vitu kama hivi hapo. Unaenda kuanza mahusiano mapya kabisa baada ya kutatua lile tatizo ambalo limejitokeza, alafu mambo yaweze kwenda vizuri, unaenda kuanza upya kabisa. Lakini una kazi pale unafanya, unaacha kazi kwa sababu ya changamoto fulani ambazo zimeweza kujitokeza, ambazo unaweza kukaa ukafikiria ukazitatua na mambo yakaenda vizuri kabisa. Unaachana nayo hiyo kazi, unaenda kufanya kazi mpya. Sasa hayo matokeo yake ni kila siku utakuwa unaanza upya kwenye kila kitu, utakuwa unaanza upya, unajikuta hakuna unachokikamilisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Kuna mshikaji wangu alishawahi kuniambia bwana, anasema watu wengi waliofeli kwenye maisha ni wale ambao hawakugundua kwamba wako karibu sana na mafanikio yao. Na nikaona huyu jamaa wangu ana akili kubwa sana, tena kubwa sana ile ya kiwango cha lami kabisa. Kwa sababu watu wengi ambao tunafeli kwenye maisha ambayo tunayaishi haya ya kila siku, maisha haya haya, ni wale ambao hatugundui kwamba tupo karibu kabisa na mafanikio yetu. Sasa wewe na mimi tusije tukawa mmoja wao kati ya hao watu ambao wanafeli kwenye maisha, ambao hawakugundua wako karibu sana na mafanikio yao, au sio bwana? Lakini kuna wengine wanajifariji sana, wanasema nimejitahidi sana, yani kwa hili nililolifanya bwana, nimejitahidi sana. Anasema kila mtu hata akiniona nimeishia hapo bwana, hata nikiishia hapa watanielewa kwa sababu nimejitahidi. Kuna wengine sasa anasema nimejitahidi sana kila kitu, najua hata nikiachia hapa, yani ameshakata tamaa sasa huyo hapo. Anasema hata nikiachia hapa watanielewa tu. Lakini pia kumbuka hii dunia wana msikilizaji ambao unanisikiliza hivi sasa, haiwakumbuki kamwe wale waliojaribu kisha wakakata tamaa. Dunia haitukumbuki kabisa sisi, mimi na wewe ambao tulijaribu kuthubutu na tukajaribu kisha tukakata tamaa. Dunia haitukumbuki kabisa. Dunia waga haikumbuki walioishia njiani.
Haiwakumbuki kabisa wale waliojitahidi, yani kusema kwamba nimejitahidi sana. Ukishaachia hapo ulipoachia, eti unasema hapa nimejitahidi sana, hata nikishia hapa kila mtu anajua. Sasa ikumbuka kwamba dunia haikutambui wewe ambaye umeishia njiani. Dunia haikutambui wewe uliyesema kwamba umejitahidi sana lakini inatosha. Lakini inawakumbuka waliofanya wakathubutu. Nikwambie tu, maisha hayabadiliki tu kwa kuharakisha, bali maisha yanabadilika kwa kuhalalisha juhudi zako. Yaani juhudi zako kuzihalalisha na mambo yakaenda vizuri, maisha yanabadilika. Na kutokata tamaa ndio jambo la msingi kabisa hadi umepata kile ambacho unakitaka. Basi sote tukaribishane kwenye dunia ya ushindi, au sio? Mambo ya kukata tamaa na kukiri kushindwa, hivi vitu bwana tuvitupilie mbali, tupambane. Ndio maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwambia tuchape kazi, au sio bwana? Tunaitwa Yusufu Abubakari, nitakuwa nawe hapo.